Waswahili wanakuambia bwana, ukizaa raha sana. Bwana, kuzaa kuna raha yake, hasa vile unavyokuwa unatembea na kabebi, unakabeba, unakabembeleza, unakapetipeti. Kuna wengine wanakuwa ni tamaa, sio kila mtu amejaliwa kupata mtoto. Yaani ina maana unakuwa unapita naye mtoto anakuambia, ah, huyu naye anaringa na mwanae, huyu anapita hivi. Hivyo kuzaa kuna raha yake bwana, unakuwa unacheza na mwanao, unafurahi. Lakini haishii hapo. Unajua bwana, ukizaa kuna raha yake, hasa mtoto pale anapokuja kuwa mkubwa na mwisho wa siku anaanza kurudisha matunda yale ya kile ambacho ni kama mzazi au ni kama mtoto kwa mzazi. Unajua mtoto anapokuwa, ukiwa na shida, una shida na hichi kitu kidogo, mtoto anapambana na kusaidia mzazi, hiyo inakuletea faraja na kuona kwamba huwezi ukajutia hata siku moja, kwa nini nilimzaa huyu mtoto au kwa nini nilizaa. Hiyo inakuja ni matunda baada ya kuwa mtoto anapokuwa mkubwa, anaweza akakufanya akakubadilisha maisha. Unajua tunaweza tukaishi maisha haso, maisha ya kuteseka, maisha ya shida, uko na mwanao unateseka, unapata naye shida, lakini huenda huwezi kujua siku moja kwamba wewe mwanao atakuja kuwa mtu fulani hivi na utakuja kupiga pesa fulani hivi na mtakuja kuishi maisha fulani hivi, yani swaga fulani hivi hivyo. Yani hiyo imemtokea mama yake Diamond Platnumz bwana. Ukiangalia story yake ni mwanamama ambaye wameishi maisha ya shida, lakini kwa sasa hivi ukiangalia katika wamama ambao wanaishi vizuri ni mama Diamond Platnumz, ila sio kwa juhudi zake, ila ukiangalia ni kwamba ni juhudi za mwanae ambazo zimemfanya kwamba mwanae sasa hivi ana maisha mazuri, pia na mama yake tunamuona kabisa ana shine, na hii kukushine kwa mama yake kunatokana na kwa mwanae Diamond Platnumz. Ila kubwa zaidi ambalo mimi nimekuletea mdau wako wa Digital Magazine, nimekuletea kubwa hili la Diamond Platnumz kumpelekea au kumpa zawadi mama yake, na hii si zawadi ni yao, inaendana na swala la mwaka mpya, kama kuvuka mwaka mpya salama. Amempa mama yake cheni ya thamani yenye madini ya diamond. Amempa cheni ya thamani sana kiukweli, ni kama dola 48,000 hivi. Kitanzania tunacheza mpaka kwenye milioni 100, 110 umo yani. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz amemzawadia mama yake, na hii ametuaminisha mama yake mwenyewe kwa kuposti picha yenye kuonyesha kidani hicho na kuweka thamani ya dola 48,000 ambazo zinakwenda mpaka TZ milioni 110 na kuandika maneno yenye hisia, kuzaa raha, Nasibu Bichwa, afu akamtagi Diamond Platnumz na kushukuru na kusema asante babangu. Iko hivyo. Na Diamond Platnumz amereply mama yake na kuweka emoji za kopa na kuonyesha hisia nyingi za mapenzi kwa mama, na hiyo ni kwamba yote aliyofanya Diamond Platnumz yake ni mapenzi na upendo wa mama kwa mtoto au mtoto kwa mama, iko hivyo yani bwana. Sisi kama Digital Magazine tukaona kwamba ili ni funzo na hatuwezi tukaacha kuja kushare na wewe kitu hicho alichokifanya Diamond kwa mama yake, na mama yake kukirisipoti na mama yake kukiposti na kukionyesha kwa ulimwengu kwamba anajidaia au anafurahia kwa uzao aliozao na zawadi aliyoipata kutoka kwa mwanae. Na sisi tukaona kwamba kweli ukizaa raha bwana, na tukaona kwamba kwa nini na sisi tusikusogezee habari hii? Maana sisi jukumu letu ni kukupa habari zote za moto mjini, habari zote zinazotokea na habari zote za matukio ya duniani lazima tukusogezee sisi kama Digital Magazine, ndo kazi yetu bana. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.